Mwingi mmekuwa mkiniuliza, Mama Franjo, wewe vyakula vipi? Ulikuwa unakula kila kitu na kupungua au vipi? Mimi hapana guys, kuna vyakula vingi sana niliacha. Nilijitahidi kadri ninavyoweza, vyakula vingi sana ambavyo niliona kabisa hivi ndio sababu vilikuwa vinanifanya ninenepe, nikaamua kabisa sasa niviache. Ukiacha mazoezi, ukiacha apple cider vinegar, lakini jamani, chakula lazima uzingatie unakula nini. Sasa nitaenda kuviongelea hivyo vyakula, basi endelea kuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujue ni vyakula gani vya kuacha, au kama unashindwa kuacha basi kupunguza kula ili uweze kufanikisha zoezi lako la kupungua mwili.
Vya mafuta yani nadhani ndo kila kitu, yani ndo sumu yenyewe. Vyakula vya mafuta kiukweli tunatakiwa tuvikimbie kadri tunavyoweza. Mfano basi wa vyakula vya mafuta ni kama vyakula vya chipsi. Chipsi ni kitu kitamu, watu mnapenda chipsi zege, chipsi mayai, chipsi kuku, chipsi sijui nini, lakini chipsi ni kitu cha kukimbia kwa sababu inanyonya mafuta sana. Sasa fikiria mwezi mzima mtu unahangaika kufanya mazoezi, labda unapunguza mafuta kidogo tu. Sasa assume umekula chipsi wiki nzima. Hebu niambie utatumia muda gani kuondoa mafuta mwilini? Ukiacha chipsi kuna na hivyo vyakula vya mafuta kama hivyo chipsi nimeongea, lakini kikubwa kabisa buta, Blue Band guys, guys, guys. Blue Band ni ya kuiacha kabisa. Yaani wewe kama unataka kupunguza uzito, kupunguza mwili, kupunguza mafuta mwilini, jamani, kitu kinaitwa buta au Blue Band achana nayo kabisa. Kwa sababu wewe fikiria mafuta ndio tunahangaika tuyatoe mwilini, lakini wewe unavyokula ile Blue Band ni kama unakula yani unachukua mafuta unayala. Hebu niambie ndugu yangu, utaweza kweli kuyaondoa mwilini? Alafu kitu kimoja kuhusu mwili, mwili ni rahisi sana kuongezeka, ila kupungua, my God, my God, my God, yaani sio kitu rahisi kupungua japo kilo moja tu. Mtu anaweza kama anapungua kilo moja ndani ya wiki, alafu ana gain tena ndani ya wiki mbili kasharudisha kilo mbili. Kwa hiyo guys, tuepuke sana vyakula vya mafuta kama chipsi. Kama unaweza Blue Band, mimi ningekushauri kama wewe unataka kupungua, achana nayo kabisa. Blue Band achana nayo kabisa. Ila chipsi unaweza kuwa unakula mara moja kwa mwezi, lakini hakikisha unatembea au unafanya mazoezi. Hiyo ndio siri kubwa. Mimi binafsi ninavyoniona, kitu kinaitwa chipsi sikumbuki nimekula lini mara mwisho. Yaani sikumbuki kabisa nimekula lini. Lakini simaanishi kwamba sili kabisa. Sometime unajua mtu unakuwa na hamu ya kula. Nakula kabisa sometime naamua labda nile chipsi mayai nakula, yani nakula haswa siku hiyo. Nikishakula tu siku hiyo najua leo nimekula, basi mchana nitatoka, nitatembea, nitafanya mazoezi, nitatembea ni kadri ninavyoweza kusudi niondoe zile calories, yale mafuta yote niondoe, mwili wangu uweze kubalance. Yes guys, kwa hiyo mafuta, chips, sijui chips za kukaanga, kuku, sijui nini nini, vingine vitu nitaviorodhesha hapa, vitu ambavyo mtu unatakiwa ujaribu sana kuvikimbia au kuvipunguza kabisa kama unaweza. Ila Blue Band ningeshauri achana nayo kabisa. Blue Band ya kuiacha kabisa kabisa kabisa. Anyway guys, so twende kwenye point nyingine. So vyakula vingine ambavyo mtu anatakiwa uache au jaribu kupunguza kabisa ni vyakula vya ngano. Yes guys, kwa sababu vyakula vya ngano sikufichini. Mimi kitu ambacho kubwa kilinifanya ninenepe, nilikuwa nakula sana haya machapati ya mayai. Yaani nilikuwa nakula kipindi niko nimetoka kujifungua, nilikuwa nakula sana sana sana. Kwa hiyo chapati, sijui donuts, sijui pizza, sijui biskuti, yani vitu vyote ambavyo vinatengenezwa na ngano, kama mtu unaweza ukavikwepa basi vikwepe. Na kuna watu wanajaribu basi kula hata hii brown bread, mikate ya rangi ya brown, at least kidogo sio mbaya. Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba haijalishi unakula kiasi gani, kama nilivyosema, ukiwa umekula kitu hakikisha basi unafanya mazoezi au unatoka nje unatembea, unaenda huku, at least uweze kupunguza zile calories ambazo umekula, kwa sababu vyakula vya ngano nitavimention hapa vingine. Kama nilivyosema, kusema mtu usile kabisa haiwezekani, maanake ukiangalia kila chakula unaona kina hiki, kina hiki, hiki kina tatizo hili au kina tatizo lile.
The heart doesn't need a castle, it needs a bridge. Been so scared that I'd unravel. Brick by brick, I built these walls. Now I know that I tear them.
Vyakula vingine ambavyo nimeweka mwishoni kabisa kwenye kuviongelea ni ugali na wali. Na hivi vyakula nimeviweka mwishoni kwa sababu ni vyakula kwa sisi watu kama Watanzania huwezi kumwambia mtu aache kula ugali.
au aache kula wali, kwa sababu ndio vyakula vikubwa kabisa watu ambavyo tunakula nyumbani, obvious, unaona. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba muache, isipokuwa basi kikubwa kabisa kwenye kula ugali na wali, kuna watu ndio wanakula brown rice, unaona, na kuna watu wanakula ugali ambao haujaunga, ambao haujakobolewa. Yote hii ni katika kujisaidia kupunguza uzito. Yes guys, lakini kwa mimi binafsi nimeacha ugali, nimeacha. Sikumbuki mara mwisho nimekula ugali lini, yani sikumbuki, nimeacha kabisa, kwa sababu ugali nilikuwa nikila ile mchana, yani mpaka usiku nimeenda kulala bado nausikia tumboni bado huko, yani kama haujaisha bado, ulikuwa unachelewa sana kuisha tumboni kwangu. Kwa hiyo nikaona hapana, nashindwa hata kulala vizuri kwa sababu tu ya ugali, ikabidi niache kabisa. Lakini kusema wali, mimi binafsi wali mpaka leo sijaacha, na sijaacha wali kwa sababu ndio chakula pekee ambacho naweza nikala. Anyway, nitashare pia, nitafanya video ya kushare pia vyakula gani ninakula, niwaonyeshe kabisa live. Maana watu mnaweza mkasema Mafranjo anaongea anatudanganya uli hivyo. Mimi ninakula asilimia ya vyakula vingi, isipokuwa najitahidi ku maintain, lakini pia nafanya mazoezi. Unaweza ukaniona hapa leo nipo Spielplatz, mmeona nipo hapa nacheza na Franjo, lakini simuwashi tu, simleti tu yeye acheze. Yaani michezo hii yote na mimi nacheza nakuwa kama mtoto nacheza naye, kwa sababu asilimia kubwa hii ni pacha mazoezi. Unaweza kuona mazoezi unaweza kuona tu ni kitu kidogo, lakini trust me, kwenye mwili wa binadamu inafanya kazi. Yes? What? Yeah? Mazoezi ya michezo kama hivi unaweza kuona ni kitu kidogo sana, lakini kwenye mwili wa binadamu ni kitu kikubwa sana. Trust me, inasaidia kwenye kupunguza mwili. Yes guys, so kikubwa kabisa kabla sijamaliza, hakikisha unazingatia sana muda wako wa kula chakula. Kama huwezi kabisa hiyo kuishia saa 12, okay basi ndio kula basi, lakini jitahidi mazoezi, nasisitiza tena mazoezi, mazoezi. So guys, mimi sina la ziada, ni hayo tu kwa leo. Bye bye. Ajo, say tschüss.
The heart doesn't need a castle, it needs a bridge. Been too scared that I'd unravel. Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down. If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? Just watch me march towards the battle. I'm gonna tear down this castle. I'm gonna tear down this castle.
I'm gonna tear down this castle.
Watch me march. If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? If it couldn't break your heart, is it really love? If it can't tear you apart, is it really love? I criticized myself for trusting.